الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiendelea na darasa yetu ya Mawsuu Ahkam Janaiz, kitabu cha Mawsuu Ahkam Janaiz, na tulianza kidogo darasa lililopita juu ya abwab al-ihdadi wal adad au al-idad. Nazungumzia kadhia ya eda. Eda kwa maana eda mbili, eda ya mtu aliyefiliwa na eda ya mtu aliyeachwa. Ndio maudhui tulikuwa nayo mbele. Tulisema taarifu al-ihdad, ile eda ya kufiliwa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Al-Imam Nawawi rahimahullah ta'ala kwenye kitabu Sharh Muslim linawawi juzu ya 5 ukurasa 373 anasema amma al-ihdad fi shar'i fa huwa tarku tibi wa zina. Ihdadi, eda ya mtu aliyefiliwa ni kule kuacha manukato na mapambo. Yeye akashindwa kujishughulisha na mambo hayo wakati akiwa katika kipindi cha eda mpaka imalizike. Na anasema jambo hili lina ufafanuzi maarufu katika vitabu vya fiqh. Na Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala akinukuu maneno ya mwanachoni, qala Ibn Durustawayhi wa maana al-ihdadi man'u al-mu'tadda nafsaha azina, ni kumzuia yule anayekaa eda mwenyewe kwa nafsi yake akajizuia na nini? Azina na pambo, wa badanaha atibi, na mwili wake na manukato. Wa manu al-khuttabi khitbataha wa tamafia, na kuwazuia waposaji kumposa bibi aliyefiliwa na mume wake na kuwa na tamaa kwake, kuweka tamaa kwake kipindi ambacho yeye yuko katika mazingira ya eda. Haya maneno ambayo amezungumza Ibn Hajar akinukuu kwa mwanachuoni Ibn Durustawi. Tukaingia moja kwa moja swala namba 1 baada ya taarifu hiyo, ma hukumu ihdadi almara ala zawjiha almutawaffa wa ma hiya muddatul haddad. Ni nini hukumu ya eda ya mwanamke aliyefiliwa na mume wake na upi muda wake ukaa eda? Akasema akhi alfadila, ukhti alfadila, e ndugu yangu wa kike, wewe ulikuwa bora, la budda an ta'lami, lazima ujue ana al-ihdada wal haddad mushtaq min al-haddi wa huwa al-man'u. Neno ihdad wal haddad, maneno hayo yote hayo, sema ihdad au haddad, maneno hayo mushtaq min al-haddi wa huwa al-man'u, na ni kuzuia. Wadhālika li'annaha tamna'u zina wa tibi, kwa maana al-utur, inazuia pambo na manukato. Wa kullama kana min murghibati al-khitaba, na yote ambayo yanahamasisha kwenye swala la kuposa, au dawai aljimai idha mata idha au dawai aljimai, au vile vinavyoshawishi tendo la ndoa, idha mata lilmar'ati mayyit, pale ambapo mwanamke atakapofiliwa na huyo mume wake aliyefiliwa, basi mambo haya ayepuke yasiende kwenye ushawishi huo. Akasema awalan, tunaanza mwanzo, al-ihdad ala zawji, eda kwa mtu kufiliwa na mume wake, eda ya mwanamke kufiliwa na mume wake. Anasema la budda an ta'lami, lazima ujue wewe mwanamke, annahu, ya kwamba yajibu ala almar'ati alihdada ala zawjiha 4 ashhurin wa 10 ba'da mautihi, Ni wajibu kwa mwanamke kukaa eda kwa mume wake miezi 4 na siku 10 baada ya kufa yule mtu. La budda an ta'lami, lazima ujue annahu, ya kwamba yajibu ala almar'a, ni wajibu kwa mwanamke alihdada la zawjia, kukaa eda ya kufiliwa na mume wake arba'atu ashhurin wa ashra, miezi 4 na siku 10 baada mautihi, baada ya kufa yule bwana. Hesabu inaanza tu mara baada ya kufa. Wadhalika liqaulihi ta'ala, na hii ni kwa tamko lake tukufu la Allah aliposema, walladhina yutawaffawna minkum, na wale wanaofiliwa miongoni mwenu nyinyi, wayadharuna azwajan, na wanawaacha wake, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, hao wake wakae miezi 4 na siku 10. Kwa hiyo eda ya mwanamke aliyefiliwa na mume wake, yeye itamlazimu akae muda wa siku 10. Anasema an Ummu Salama, an Ummi Salama qalat, anasema Ummu Salama, jaat imra'atun ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja mwanamke mmoja kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqalat, akasema mwanamke huyu, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah tabaraka wa taala, inna ibnati tufiya anha zawjuha, hakika binti yangu amefiliwa na mume wake. Wakad ishtakat ainuha, na kwa hakika macho yake yana huzuni kubwa sana, na huzuni ya macho ni mbubujiko wa machozi. Afanakuhuluha? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la. Kauliza huyo, afanakhaluha, afanakhaluha, je, tumtie wanja huyu bibi? Kahal, wanja. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la, simtie wanja. Marratain au thalatha, ni mara mbili au mara tatu. Kullu dhalika yakulu la, zote hizo anasema la, msimfanye hivyo. Thumma qala Rasulullah sallama, kisha Mtume akasema innama hiya arba'a ashhurin wa ashra, huyo inamlazimu akae miezi 4 na siku 10. Mahalu shahid, swala aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amefiliwa huyu na mume wake na macho yake yanaonekana kuwa na huzuni sana, hivyo tumtie wanja, atiwe katika eneo lake la kwenye uso. Mtume akasema la, mara mbili mara tatu la. Kisha akasema indama hiya arba ashhurin wa ashara, huyo ni miezi 4 na siku 10. Ina maana ile taarifu ni kuzuia manukato na mapambo. Basi miongoni mwa ushahidi hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni hadithi mutafaqun alayhi, kwa asitiwe wanja.
Wa hadha wa qawlu akthar ahli ilmi, na kauli hii kwamba mwanamke alikuwa katika eda ya kufiliwa na mume wake asijipambe ni kauli ya wengi miongoni mwa wanachuoni, kama nakalahu Ibn Qudama wa Abdul Qayyim wa ghayruhuma, kama ambavyo alivyoinukuu kauli hiyo Ibn Qudama na Ibn Qayyim na wengine wasiokuwa hao. Wal mar'atu yalzamu al-ihdadu ma damat fil idda, na mwanamke itamlazimu kujizuia na mapambo madhali ipo katika eda. Fa in kanat hamilan, akiwa ni mjamzito, fa innaha tanqadi iddatuha, itamalizika eda yake, watahullu biwad'i hamliha, na atakuwa yuko halali, ameondoka kwenye vipingamizi hivyo pale atakapokuwa ametua ujauzito wake. Liqaulihi taala, kwa tamko lake tukufu la Allah, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, na wale wajawazito muda wao ni kule kujifungua mimba yao. Hii ndio kauli ambayo inazungumzwa na wanawachuoni. Abdullah ibn Abbas katika maudhui hii ana kitu anakizungumza, anasema mke akifiliwa na mume wake akae miezi 4 na siku 10, lakini huyo huyo mke akiwa mjamzito mpaka atakapojifungua. Sasa anasema swala hili tuliangalie kwa mitazamo miwili au moja katika mitazamo miwili. Abadul ajalaini, tuangalie abadul ajalaini ni muda gani utakuwa ni mkubwa zaidi kuliko mwingine, kukaa miezi 4 na siku 10 na kujifungua kupi kurefu? Ikiwa kurefu miezi 4 na siku 10, basi atakaa miezi 4 na siku 10. La kujifungua ndo kurefu, basi atakaa mpaka baada ya kujifungua. Anakusudia hivi, ina maana kama mwanamke aliyefiliwa na mume wake atakuwa baada ya kufiliwa akajifungua pengine siku ya tatu au wiki moja mbele au wiki mbili, yeye kwa mtazamo wake kwamba hii eda itakuwa haitutumika kwa sababu ni muda mfupi, itamlazimu akae miezi 4 na siku 10. Ingelikuwa kwamba kujifungua kwake ni baada ya miezi 5 au 4 na kuendelea, basi tutachukua kujifungua. Hii ni kauli ambayo Abdullah ibn Abbas anaizungumza, lakini kauli inayoonekana kutumika zaidi na yenye nguvu zaidi ni kwamba twende kwa mujibu wa dondoo zilivyo waziwazi kwamba huyu akiwa mjamzito akijifungua tosha maliza eda, hata kama miezi 4 haijatimia, imevushwa. Anasema ai ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, na wale wajawazito muda wao ni kujifungua. Haikuwa na kaidi kwamba kujifungua huku ikiwa ni kuchache sawa, au ikiwa zaidi sawa. Imekuja moja kwa moja tu ni muda wao ni kule kujifungua kwao. Sasa kama kujifungua kwao iwe siku moja mbele, wanasema wanachuoni, basi Lakini Abdullah ibn Abbas anaona na baadhi wengine kwamba ikiwa ni muda mfupi kujifungua, basi tuiachie mpaka tutumie ile miezi siku 10. La kujifungua kurefu, basi tufuate kule kujifungua kurefu. Almuhimu, hivi ndivyo alivyozungumza Abdullah ibn Abbas. Na kauli hii, ndugu zangu Waislamu, kinachotazamwa zaidi pamoja na yote, lakini kuwepo kitu ndani ya tumbo lake. Kwa hivyo ikiwa mfano aliyeachwa ni mjamzito anaweza kwenda miezi 9, eda yake haimaliziki mpaka ajifungue miezi 9. Hatutumia miezi 4 na siku 10. Ingawa Abdullah ibn Abbas yeye hapa naikubali hii ya zaidi, tuchukue abla al-ajal, kwa hiyo tusubiri akae miezi 9. Ikiwa chini yake miezi 4 na siku 10. Kwa hiyo ajifungue, lakini endelee kawaida mpaka miezi 4 ikamilike. Kwa hiyo ina maana ikiwa miezi 9 basi. Kwa hiyo kadhalika ikiwa chini ya miezi 9 kama miezi 2 au mwezi mmoja akajifungua, basi pia eda ishamalizika. Hii ni kauli iliyokuwa yenye nguvu na yenye matumizi makubwa zaidi. Iangaliwe hilo, hata ikiwa ni muda mchache au mkubwa, muhimu kwamba ana ujauzito, basi akijifungua eda ishamalizika. Anasema Sheikh Mahmud al-Misri Abu Ammar kwenye kitabu chake, waqalat Ummu Salama, amesema Ummu Salama, kutila zawju Sabia al-Aslamia wa hiya hubla, alifariki mume wa Sabia al-Aslamia hali ya kuwa bibi huyo akiwa ni mjamzito. Sabia al-Aslamia alikuwa ni mjamzito. Fawada'at ba'da mauti abi 40 laila, akajifungua baada ya kufa kwake kwa siku 40, ni mwezi mmoja wastani na siku 10. Fakhutubat, bibi huyo akaposwa. Faankahaha Rasulullah sallama, tusema akamwozesha. Wa kana Abu Sanabil fi man khatabaha, na Abu Sanabil alikuwa ni miongoni mwa waliomposa bibi huyu. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambayo ni hadithi namba 3 mutafaqun alayhi, rawahu al-Bukhari kitabu tafsir al-Quran wa Muslim kitabu talaq. Kwamba hadithi inatia mkazo zaidi kwamba tafsiri ya aya haionyeshi kwamba ukiwa ni muda mdogo eda itakuwa bado. Na maana aliyepewa dhamana ya kufasiri Qur'ani na aliyetuleta sisi ni Mtume salama, yeye ndiye aliyemwezesha huyu Sabia al-Aslamia akiwa amejifungua kwa muda wa siku 40 baada ya kufiwa na mume wake, na maana miezi 4 ya kutimia, chini ya miezi 4 muhimu kajifungua, basi kaposwa na Mtume salama akasimamia ndoa yake kamwezesha. Wala budda an ta'lami anna al-ihdada amun likulli man tufi anha zawjuha, lazima uwe bibi ujue ya kwamba hii eda ya kufiliwa ni jumla, inaonesha ni ya jumla kwa kila ambaye amefiliwa na mume wake, sawaun dakhala biha, ikiwa amefiliwa baada ya kuingiliwa, maana tendo ndoa limefanyika, am lam yadkhul biha, au hakuweza kuingia, aliotoka akamwacha kuingia, eda ipo. Wasawaun kanat saghira au kabira, na akiwa mdogo au mkubwa. Wasawaun kanat majnuna au aqila, akiwa ni chizi kidogo au ni mtu mwenye akili, pote atakavyokuwa. Haizui ndoa uchizi wa mtu, pengine ameolewa akiwa chizi na uliridhika wewe, au amepata uchizi akiwa ndani ya ndoa, hata kaida. Wasawaun kanat hurra au ama, akiwa ni huru au ni mtumwa. Wasawaun kanat zauja muslima, akiwa ni mke ambaye ni Muislamu, au dhimia, au mwanamke ambaye si Muislamu ni dhimia, yani ni ahlul kitabi ambaye ni dhimia, si mushriki lakini dhimia. Wala yuaridhu qawluhu sallallahu alayhi wasallam fi alhadith, wala haipingani kauli yake Mtume katika hadithi inasema tu'minu billahi wal yawmil akhir, anaamini Allah na siku ya mwisho. Li'anna al-maqsuda bihi al-ighra, maksudi hapo ni tahadhari tu na kuwaraghibisha watu kwenda kwenye jambo la khairi, yani imani. Walaysa qaidan fil hukmi, sio kwamba ni kipingamizi katika hukumu, kwamba ni qaidi katika hiyo tu'minu billahi wal yawmil akhir inakusudiwa ni targhib, kuhamasisha watu waende kwenye imani. Lakini ikitokezea mwanamke uliokuwa naye ni dhimia, yupo katika Islamic State, si mwasi, si kafiri, yani si mshirikina, lakini yupo hajakuwa Muislamu, lakini sore, maana kuna ile wanasema dhimia au mwanamke ahlulkitabi ni mwanamke ambaye si kafiri kwa maana kafiri, manake hamshirikishi Allah tabaraka wa taala, lakini yeye imani yake inaishia, inajikita kwa Nabii Isa au kwa Nabii Musa. Kwa hiyo huyu anaitwa ahlul kitabi, anaweza kaolewa na Muislamu, si mwanamke ambaye ni kafiri. Kwa hivyo huwa watu wengi na maswala sana. Je, mimi nimeoa mathalan, nimeolea, yani mtu kaoa kwa niaba yangu, narudi kutoka safari nije kwa mke wangu nikafariki, mke wangu atakaa eda? Watu wengi ndio maswala kama haya, atakaa eda, atarithi? Sheria inasema kwamba atakaa eda na atarithi. Tayari huyu ni mkeo, hata kama jambo lile la ndoa halikufanyika, lakini kisheria ni mke wako. Haishurutishi kwamba ukimuoa leo lazima leo leo uingie ndani. Inawezekana kutoka kaa zaidi ya mwaka au zaidi ya miezi kadhaa hujaingia ndani, bado ni mkeo yule. Kwa hivyo utakaida, atakaida kama kawaida na atamrithi mume wake hata kama hakuingia ndani kwa ule mke. Wanasema wala budda an ta'lami anna al-ihdada amu likulli man tufiya anha zawjuha, lazima ujue bibi wewe ya kwamba eda ya kufiliwa ni jumla kwa kila aliyefiliwa na mume wake, Sawaun dakhala biha am lam yadkhul biha, ameingia ndani au hakuingia ndani kwa bibi huyo. Wa sawaun kanat saghira au kabira, amekuwa ni mdogo au amekuwa ni mkubwa. Tunaruhusika kumuoa binti hata bado mdogo, kasubiria kama Mtume alivyomuoa Bi Aisha. Unaweza kama mdogo ukasubiria mpaka anapokuwa mkubwa, mambo mengine yafanye yapite. Sasa akiwa ni mdogo mke wako tayari, au akiwa mkubwa haina tatizo. Wa sawaun kanat majnuna au aqila, akiwa ni mwendawazimu au mwenye akili. Wa sawaun kanat hurra au ama, akiwa ni huru au mtumwa. Wa sawaun kanat zawja muslima, akiwa ni mwanamume muislamu au dhimia. Wala yuaridhu qawluhu sallama fi alhadithi tu'minu billahi wal yawmil akhir lianna almaqsuda bihi alighra, ni kule kuhamasisha, kuraghibisha. Walaysa qaidan fil hukmi, sio ni kaid, kizuizi katika ile hukumu. Anasema hukumu ihdad almar'a ala ghairi zawjiha wa ma hiya mudatu alhaddadi ala ghairi zawjiha, nini hukumu ya eda ya kufiliwa kwa mwanamke ambaye si mume wake? Kafa mtu lakini si mume wake, je, itakuwa ni sawa na eda ya mume wake? Wama hiya mudatu haddadi ala ghairi zawjiha, na ipi muda wa mtu kujizuia au kukaa eda ya kufiliwa kwa siku mume wake, muda gani anakatakiwa kae muda gani? Anasema juzu lihdadu ala qaribin au ghairi zawji thalatha ayamin faqat, inajuzu kukaa eda au kukaa tanga ala qaribin, kwa mtu wa jirani, ghairi zawji, ambaye si mume, qarib yani jamaa ambaye si mume, thalatha ayami, siku tatu, faqat. Lakin la yajibu, inajuzu kukaa eda au tanga siku tatu. Neno ihdad tofauti na idda. Idda ni kipindi anachokaa mwanamke baada ya kuachwa, na ihdadi ni kipindi anachokaa mwanamke baada ya kufiliwa na mume wake. Lakini kadhalika inakuja kwa maana ni kipindi cha mtu kukaa akaweza kujizuia na baadhi ya mambo fulani fulani, akatulia eneo husika kwa kufiliwa na mtu wa karibu ambaye si mume wake. Yawezekana ni baba, yawezekana ni mama au mtoto, basi anaruhusa, inajuzu siku tatu hizi akakaa hiyo ihdadi. Ihdadi maana ile tanga, kwa maana anakuwa hashughuliki na mambo pengine ya lazima kuyafanya au ile kujipamba sana, kama ni mtu wa kawaida tu kwa mwanamke. Kadhalika mwanamume naye atakaa ile sehemu pengine akaweka mambo sawa na nini kwa muda siku tatu. Yaani ile huzuni yako kwa katika ule msiba ni siku tatu. Lakini sasa kwa mtu ambaye si aliyefiliwa na mume wake, kukaa lake Tanga lile siku tatu haimzuii mambo mengine kama ndoa kwa mume wake, kama kujipamba kwa mume wake, haimzuii hata kidogo, ila tu ana ruhusa ya kuwa na huzuni, kukaa mbali msibani kwa muda siku tatu, isiyokuwa na ishiraki au shirki. Kwa yule ambaye hajafiliwa na mume wake, ni mtu wa karibu tu jamaa, kwa hiyo itamjuzu kwa muda siku tatu basi, tena inajuzu, sio wajibu. Falhidad au ala zawji wajibu, ama kukaa eda ya kufiliwa kwa mume ni wajibu, wala ghairi zawji jaiz, kwa ambaye si mume inajuzu, si wajibu. Kwa hiyo si kama ni wajibu, ni jaiz kwa siku tatu, umeruhusiwa hivyo kukaa pale, kuweka mazingira sawa ni siku tatu, kwa sije mke akaenda nyumbani kwako kumetolewa msiba, pengine ikafa baba au mama au kafa mtu wa karibu, akataka sana akae siku zaidi ya siku tatu huko huko, itakuwa sasa ukikiuka ile, manake umeenda kwenye huzuni sio kwa kisheria, ni kosa. Moja, mbili, tatu natosha, rudi kaa katika sawa. Anasema qala Ibn Hajar, amesema Ibn Hajari, wa abaha shari'u, na sheria imejuzisha, imeruhusu lilmar'a, kwa mwanamke, antuhidda ala ghairi zawjiha thalatha ayami, Kukaa Tanga matangani, kwa maana eda hiyo akiwa huko matangani kwa asiyekuwa mume wake kwa siku tatu. Lima yaghlibu min law'ati alhuzni wa yahjimu min alami alwajdi wa laysa dhalika wajiban liittifaqihim ala anna zawja lahu law talabaha biljimai lam yahilla lahu man'uhu fi tilka alhali. Anasema wabaha shari'u, Ibn Hajar anasema sheria imeruhusu lilmar'a, kwa mwanamke, antuhidda ala ghairi zawjia thalatha ayami, kukaa matanga kwa asiyekuwa mume wake kwa siku tatu. Lima yaghlibu min law'ati alhuzni, kwa sababu pale huwa panakuwa anazidiwa au kunakuwa kuna kuzidi nini ile lawa. Lawa manake ni ile uchungu wa huzuni, uchungu wa huzuni kwa sababu ya kufiliwa inakuwa ni kubwa sana, maumivu ya huzuni. Wayahjimu min alamin alwajdi, na kipindi hicho inakuwa sasa unasema kuunguza, yani kuunguza au kwa maana kupatikana yani kupatikana maumivu, kupatikana huzuni inatokana na maumivu ya zile hisia za kufiliwa. Alwajdi kwa maana zile hisia. Wayahjimu min alamin alwajdi, na anapata machungu, anapata maumivu kutokana, anapata huzuni kutokana na maumivu ya zile hisia. Walaysa dhalika wajiban, na jambo hilo kukaa siku tatu sio wajibu. Litifaqihim, kwa makubaliano ya wote wanachuoni, ala anna zauja, ya kwamba mume lau talabaha, kama atamtaka mke wake huyo, biljimai, ya tendo la ndoa la halali, lam yahilla laha man'uhu, mke huyu mwanamke huyu si halali kwake kumzuia mume wake hilo, fi dhalika alhali, katika hali hiyo ambayo yeye akiwa katika ile hali ya kufiliwa na jamaa wa karibu, sawa mtoto, sawa baba, sawa mama, basi jua kwamba ni jaiz wala wajib. Mume akimhitajia asiweze kuzuia, akizuia kwa sababu amefiliwa itakuwa tayari anaingia katika mlango mwingine ambao sheria hairuhusu. Fathul Bari juzu ya 3 kurasa 146 anasema fa'an Zainaba binti Abi Salama qalat, Doko Zainab binti Abi Salama qalat, ikasema dakhaltu ala ummi Habiba, mimi nilienda kwa Ummu Habiba, niliingia kwa Ummu Habiba zauji nabii sallallahu alaihi wasallam, huyu alikuwa ni mume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hina tuufia abuha Abu Sufyan ibn Harbi, wakati huo huyu bwana Ummu Habiba alifiliwa na baba yake mzazi ambaye ni Abu Sufyan ibn Harbi. Fadaat Ummu Habiba bitibin fihi sufra, bibi huyu Ummu Habiba akahitaji kupata manukato, ndani yake kuna usufra, ule manukato wa njano njano, khaluqun, uliochanganya na kundu kundu kiasi, au ghairu, mfano kama mithili ya zafarani hivyo, au ghairu, au mfano wake, au kinyume na huo. Fadahanat minhu jariyatan, akampaka kwa manukato hayo kijakazi moja, kijari moja, kijakazi moja. Thumma, kisha massat biaridaiha, akampaka katika meno yake ya mashavu pembeni. Thumma qalat, kisha akasema wallahi mali bitibin min hajatin ghaira anni sami'tu Rasul sallam yaqul, mimi wallahi naapa kwa Mungu, naapa kwa Allah, mali bitibin, mali bitibin, hakuna haja kwa mimi kwa manukato, hakuna haja kwa mimi ya manukato. Ghaira anni, isipokuwa mimi, sami'tu Rasul sallam yaqul, nilimsikia mjumbe wa Allah akisema la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, si halali kwa mwanamke ambaye anaamini Allah na siku ya mwisho, an tuhidda ala mayitin fawqa thalathi layali, kukaa Tanga kwa maiti yoyote zile siku tatu, illa ala zauji arba'a ashhurin wa ashara, ila kwa mume ndiyo atakaa miezi 4 na siku 10.
Ina maana huyu amemsomesha huyu kitendo ambacho tayari kishapita, amefiliwa baba yake, lakini tayari ni muda ushakuwa mkubwa. Kwa hiyo swala hili kama yeye amempaka kijari, mimi sina haja ya manukato. Kwa nini? Kitendo kimechozuia mimi nimempaka huyo hajajipaka. Yeye, kwa nini? Kwa sababu mimi nimemsikia Mtume akasema si halali kwa mwanamke anayemwamini Allah anayemwamini Allah na siku ya mwisho kukaa tanga zaidi ya siku tatu, illa ala zawji 4 ashhur wa ashara. Kwa hiyo mimi nimefika na babangu na muda huu ambao nimeruhusiwa kisheria naweza kufanya hivyo. Kwa hiyo hakujipaka mpaka ule kijari. Kwa hiyo akaonyesha wazi kwamba hadithi hii inaonyesha wazi kwamba ni jaiz, lakini yeye hakutumia kwa sababu yeye amefiliwa na babake mzazi na siku bado hazijamalizika siku tatu hizo, ama yule jaria hahusiki, na hata kama atakuwa anahusika basi bado inajuzu, si kosa kufanya hilo, kama ilivyokuwa kosa kufanya jimaa inajuzu, manake si wajibu. Kwa maana huyo hata kama alikuwa anahusika basi, lakini bado ni jaiz, si kwamba ni wajibu. Hadithi hiyo, fa an Zainaba binti Abi Salama qalat dakhaltu ala ummi Habiba zawji Nabii salama, niliingia kwa Ummu Habiba ambaye ni mume wa Mtume Muhammad salama, hina tuwfiya abuha Abu Sufyan ibn Harbi, pale alipofiliwa na baba yake ambaye ni Abu Sufyan ibn Harbi. Fada'at Ummu Habiba, huyu Ummu Habiba akaomba apewe bitibin fihi sufra, manukato ndani yake na manjano manjano, khaluqun au ghairu, pia kama kuna rangi ya zafarani zafarani hivi manjano manjano kidogo au kinyume chake. Fadahanat minhu jariyatan, akampaka kwa manukato hayo ya kijazi kijari moja. Thumma massat bi'aridaiha, kisha akampangusa au akampaka kwenye aridhaiha, kwenye mashavu yake mawili au sehemu ya chini ya macho pembeni huku na huku. Thumma qalat, kisha akasema wallahi ma li bitibin min haja, mimi sina haja yote ya manukato, ghaira anni sami'tu Rasulullah, isipokuwa mimi nilimsikia mjumbe wa Allah akisema la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tuhidda ala mayitin fawqa thalathi layalin illa ala zawji arba'ata ashhurin wa ashra. Sina haja ya manukato isipokuwa mimi nimemsikia Mtume salama akisema si halali kwa mwanamke yote anayemwamini Allah siku ya mwisho kukaa matanga kwa maiti zaidi ya siku tatu, ila kwa mume ni miezi siku 10. Qalat Zainab fadakhaltu ala Zainab bint Jahsh, niliingia kwa Zainab bint Jahsh hina tufi akhuha, alipofiliwa na kakake. Fadaat bitibin, akawaomba manukato. Famassat minhu, akajipaka manukato hayo. Famassat minhu, akajipaka. Thumma qalat, kisha akasema wa amma wallahi mali bitibin min haja, mimi sina haja ya manukato. Ghaira anni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu al-minbari, isipokuwa mimi nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema akiwa juu ya membari, la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tuhida ala mayitin fawqa thalath layalin ila ala zawji 4 ashhur wa ashara, isipokuwa kwa mume ndipo itamlazimu ni miezi 4 na siku 10. Zainab ameingia kwa Zainab bint Jahsh, kafiriwa na kakake, akaomba apewe manukato, kisha akasema, akajipaka manukato hayo, kisha akasema ama wallahi mali bitibin min haja ghaira anni sami'tu Rasulullah yaqul ala minbari, maneno hayo kwamba ni wazi kwamba Zainab aliingia akaomba hicho kitu kwake yeye amekifanya ni kitu cha kawaida tu, lakini amekitolea hoja kwa muhusika ambaye kafiliwa na ndugu yake, basi kama atajizuia na manukato isizidi zaidi ya siku 3, hapo ndo mwisho. Akiongeza zaidi hapo itakuwa si sahihi. Na kadhalika ni jaizi tu, anaweza kujipaka hata ndani ya siku 3. Hadithi mutafaqun alayhi. Wa an Muhammad ibn Sirin qala tufiya ibnu Li Ummi Atiya radhiallahu ta'ala anhu. Falamma kana yawmul thalith, ilikuwa siku ya tatu, da'at bi sufrati, aliomba kupata manukato ya manjano manjano hayo. Famasahat min bihi, akajipaka manukato hayo. Waqalat, akasema nuhina an nuhidda akthara min thalathi illa bizawji, tumekatazwa kukaa hii tusijitie manukato zaidi ya siku tatu ila kwa mume. Ina maana ukichukua maneno haya na ukirudi huko juu, kufiliwa kwao hawa yawezekana ilikuwa tayari muda wa siku tatu ushapita, kwa hiyo akachukua na kujipaka si kosa. Lakini pia kadhalika kujipaka ndani ya siku tatu pia si kosa, lakini utaratibu kama hakuna budi basi siku tatu, ikizidi hapo basi huyo siku tatu iliyofika manake tayari ana limiti imeondoka, anaweza akajifanya hivyo basi. Kwa hiyo ni ruhusa kufanya hayo. Ndugu zangu, tulichokiona leo ambacho ni muhimu kukamata vizuri kwamba eda ya kufiliwa na mume ni miezi 4 na siku 10, lakini mke hana ruhusa ya kujipamba kwa manukato na mbalimbali, kwa sababu yeye amezuiliwa kisheria asilete ushawishi kwa mwingine yote katika mazingira hayo. Lakini kadhalika eda miezi 4 na siku 10 au baada ya kujifungua akiwa ni mjamzito. Tukaona kwa mtu ambaye kafiliwa na mtu ambaye si mume, yani mwanamke kafiliwa na pengine ni kaka, baba, mama, ana ruhusa ya kukaa matanga pale kwa siku tatu, ni ruhusa jaiz. Lakini ikitokezea mume wake anamhitaji kwa jambo la ndoa, asije akasema mimi nimefiliwa na babangu na mamangu niachie. Asifanye hivyo, inaruhusika kufanya hivyo wala sio kosa, ila siku tatu tu kapewa kwa ajili ya hayo mazingira. Inshallah tufike hapa. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.